Tuendelee kuangazia sekta ya afya ambapo wananchi wa kijiji cha Nyiramo kata ya Makoo mkoani Njombe wamekamilisha ujenzi wa zahanati katika kijiji hicho iliyowagharimu zaidi ya shilingi milioni 30 ili kuboresha huduma za afya kijijini hapo.
Wananchi hao ambao waliamua kuunganisha nguvu zao wenyewe katika ujenzi wa zahanati hiyo ili kuondolea adha ya kutembea umbali zaidi ya kilomita 10 kutafuta huduma hizo katika maeneo ya jirani wamekamilisha hatua hiyo. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Na Bibi Aloisia Mgaya miaka 60 kwa kupata mganga wa zahanati hiyo.
Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zako alizotutendea leo kijiji cha Nyiramo. Yaani Mungu abarikiwe. Asante sana. Tulikuwa na kilio kikubwa kwa watu wa Nyiramo. Tumelia muda mrefu, tumelia muda mrefu sana. Na leo Mungu ametusikia kilio chetu tulichokuwa tunalia. Leo Mungu ametupa nafasi hii, tumepata mganga.
Kutokana na michango ya wananchi kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe Bibi Eluminata Mwenda imemlazimu kumpeleka mganga katika zahanati hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Kijiji, na kukabidhi mganga huyu. Mganga ana Patrick Asiori Patrick, tunamkabidhi leo aanze kufungua kituo chetu hiki cha Nyiramo ambacho kimejengwa kwa nguvu za wananchi kwa asilimia kubwa. Itaanza kufanya kazi. Nimefurahi kwamba tunaweza tukakaa pamoja siku ya leo, ni jambo la baraka kubwa. Nimeambiwa vitanda si vitu vidogo hivi, daktari ameshavinunua tayari.
Diwani wa kata ya Makoo anasema kuwa kutokana na kupata mganga katika zahanati hiyo itakuwa mkombozi kwa wananchi wake.
Makoo ambako kuna kituo cha zahanati, na tabu hizi sana sana ziliwakuta wakina mama wajawazito pia na watoto kupata huduma ya kliniki ambayo ni MCH, lakini vile vile kwa wazee walikuwa wanapata tabu sana. Lakini tumia nafasi hii kuipongeza serikali kuja kufungua zahanati hii na kuwapatia madawa ili waweze kuendelea kupata huduma.
Caroline Mbwilo ni mkazi wa kijiji hicho, anaelezea adha waliokuwa wanaipata kabla ya kujenga zahanati hiyo.
Nani unafuu ndio nani tunauona kabisa, sababu kutoka mwanzo tulikuwa tunahangaika na tulikuwa tunapandisha Makoo, mara wengine tunaenda Kibena, yaani hata usaidizi tulikuwa hamna, yaani hata wanalia nani, si wananchi tunalia, nasema zahanati nani ijengwe isimamishe nani, tuone usaidizi wa nani diwani.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.